Kimbia! Kimbia!
Mbona mikono yangu inatetemeka?
Mwanangu, siku hizi sikuelewi. Unabadilika badilika ujue. Una nini wewe?
Najua ni makosa yangu mimi. Nilikupeleka nyumbani kwangu bila kumpa taarifa mke wangu. Ni lazima awe katika mudi kama ile. Najisikia vibaya sana kukusababishia matatizo. Pole sana, najua utakuwa umeumia. Lakini naomba unisamehe mimi. Mary! Mary!
Na maana umefikia hatua kumwita huyo malaya wako. Kwangu umekosa nini mume wangu? Mbona mwenzako nimetulia? Au mimi sijui mapenzi, Meli anajua zaidi. Mbona umkaribisha shetani mume wangu? Kwa nini unaruhusu maadui ashambulie penzi letu mume wangu? Au unataka uniletee maradhi tu?
Sijawahi hata siku moja kufuatilia kwenye pande zako. Kwa nini mimi unaendelea kunifuatilia?
Sidhani kama una kitu ambacho kinaweza kunifanya nikufuatilie, ila kuna kazi nataka uifanye.
Siwezi kufanya kazi na wewe hata siku moja.
Oh. Vizuri sana. Siwezi kukulazimisha hata mara moja kufanya kitu ambacho hautaki kukifanya, ila mi huwa na adhabu zangu ambazo huwa nawapigia mtu ambaye ni mkaidi kwangu, na adhabu hizo huwa ni burudani sana kwangu.
Humu tu akili tambua mtu mzima. Mtu mzima anikalisha milo kama hii. Humu tu. Humu tu. Majirani, humu tu. Humu tu.
Nitalifanya hili mpaka pale ambapo utakapokubali kuifanya kazi yangu.
Mama we.
Hebu tuongee haraka haraka rafiki yangu, kaka sija kanikuta ofisini kwake. Sina budi kuwa mwazi kwako. Mimi sikuwa na baba. Kama nilivyokuambia, leo itakuwa ngumu sana kukusaidia, maana laboratory zote zimefungwa, hivyo ni ngumu kutoa dawa. Hivyo ulitaka hizo dawa za nini? Nilitaka hivyo vidonge ili nikayaboti. Kwa hiyo umedhamiria kutoa mimba? Yaani ungekuwa hizo dawa unazitaka kwa matumizi mengine, ningekusaidia, lakini kama ni hivyo, siwezi kushiriki katika hii kazi. Utanisamehe sana rafiki yangu.
Mkaka wa watu amekuwa mstaarabu, mpole. Labda angekuwa mlevi tungesema mkorofi, lakini ndio hivyo tena.
We acha tu, msiba umeniuma huu. Yaani amekufa ghafla tu.
Huyu mzee kama kachanganyikiwa.
Achanganyikiwe wapi? Itakuwa ni vimbwanga vya mtaa huu hivyo vimeshaanza.
Nilijua tu mwanangu huwezi kumaliza mission mwanangu. Yaani mission zako zote yani zinakuwa zinafeli.
Sema ujue tu mwanangu wewe. Wangu ile demo watu ya mwisho. Yaani ilikuwa hivi tayari tushamalizana askari wangu. Sema ni dakika za mwisho tu askari wangu, tukapigiwa simu na nani askari wangu. Mashangaa simu kinaita mchumba akaniambia oh dakika moja. Hii dakika moja ile kurudi.
Emtazama sura zenu zilivyofadhaika. Ni dhahir mpo huru laiani, lakini mioyoni mpo katika gereza zito sana. Na ni kwa nini mwamue kuchagua kundi hili? Unajua, siku zote unachokipanda ndo kile utakachokivuna. Kwa hizi kazi ambazo mko nazo, mwisho wenu utakuja kuwa mbaya. Kwa nini msiamue kubadilika na kuwa wema? Nadhani kama mtakuwa ni welewa, mtakubaliana na hiki ninachokiongea.
Tumekubali.
Hili jambo usiliingilie hata kidogo, maana huwezi kupambana nalo. Yule mtu kwanza ni mrefu, afu ana nguvu sana. Sasa wewe jichanganye.
Nisikize Mama Kibena, katika hii dunia kila mbabe na mbabe wake. Ili mradi movie inoge, lazima adui atikise, lakini mwisho wa siku Sterling ataibuka kwa kinara tu. Na kwa hili jambo hakika mimi ndo Sterling mwenyewe, eh?
Wewe endelea kunengeneka tu, unachotafuta utakipata, maana yule mtu hatari.
Na nitahakikisha nakuwa shujaa wa kijiji kwa kumtokomeza mlinzi wa makaburi. Nakumbuka Makibena, giza hata lienene vipi aliwezi kuzima mshumaa.
Ah. Haya.
Basi mimi naenda, acha niende.
Niongeshe basi ile hata samsa moja.
Makibena, si unajua mifuko imetoboka. Basi nikopeshe, jioni nitakurudishia.
Ah we. Acha ubaili.
Basi sawa, kwaheri.
Ah, karibu. Sisi tupo kama tunatafuta wenzako.
Kipanya, mzee Kipanya, nimekaa na kufikiria mara mbili mbili, lakini nikaona wazo ambalo lilifikiria wewe ndio tulifanye. Naona itakuwa ni vyema zaidi kama tukiungana na kukitokomeza hiki kivuli, maana kimezidi kuwa na tabia ambazo kiuhalisia hazinipendezi kabisa. Maana mchezo ni ule ule, kazi napewa mimi, ila nikirudi kabla sijafanya utafiti wowote na kujua je, huyu mtu anastahili kifo ama la, nakuta tayari kile kivuli kimeshafanya kazi ya kumtokomeza. Na ninachokijua mimi, si kila kazi ambayo nakuwa nikipewa kule basi inakuwa ni kazi ambayo ni sahihi. Unajua kuna wafu wengine ni wabaya, wana visasi ambavyo havipaswi kabisa kulipizwa. Na ninachokuwa nikifanya huwa ni kuangalia kisasi gani kinafaa kulipwa na kisasi gani hakifai. Na ndio maana huwa nafanya uchunguzi kabla ya kuifanya kazi yoyote. Ila cha ajabu, kivuli kimekuwa kikiniingilia zaidi kiasi kwamba nakuta tayari mauaji yameshafanyika. Sasa hii tabia inanikera zaidi. Naona ni bora tukitokomeze. Wewe ulikuwa unawaza ni namna gani tunaweza tukaitumia ili tuweze kuteketeza hiki kivuli?
Utanisamehe Medic.
Mzee Kipanya, mbona kama hauko sawa?
Yaani bwana nimekutana naye hapa. Maana niko nakutafuta kwa udi na uvumba. Sasa nimesikia mjomba wako ni mganga wa kienyeji, tena ni mtaalam. Eh? Nguli mangunguli wenyewe wanasema. Sasa nataka nipeleke.
Mjomba wangu ndio ni mtaalamu, lakini hana kilinge na huwa anatibu watu maalum. Sasa sijajua wewe una shida gani?
Nilikuwa nataka dawa kidono.
Kidogo.
Maana wahenga wanasema samaki mkunje angali mbichi. Maana nikipata dawa kidono, mtu hata akinipiga panga tu kwenye mkono inadunda kama jiwe.
Wewe tena. Haya, utakuja, mjomba yupo nyumbani nahisi.
Mwaka huu lazima nyuki tuwapige mabusu.
Hawa watoto wanalia nini huku? Ama hakika hapajawahi kuishiwa na vimbwanga katika eneo hili. Nataka nihakikishe eneo lote hili wanajua uwepo wangu. Lazima wajue mimi ni nani. Nitawapatia maradhi yasiokuwa na dawa, na hiyo ndiyo furaha yangu. Yaani, ninapoona mwanadamu anahangaika na kupata shuruba, basi kwangu mimi ni burudani kabisa.